Hii ni Bongo5.com pamoja na Bongo5 TV. Tupo bado katika Tanga. Tanga kuna vitu vingi ambavyo tulivizungumzia siku ya juzi kuhusiana na swala zima la sanaa ya Tanga. Tanga tumesema kwamba sanaa ipo, lakini watu wengi wanatoka toka mkoa wa Tanga wanaenda jiji la Dar es Salaam kufanya sanaa. Ila sisi sio vibaya, tukaona ni vizuri sana tukawatafuta baadhi ya wasanii ambao wanawakilisha katika hili jiji la Tanga kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao yale machache. Kama unakumbuka, tuliongea na mwezeshaji wa mziki wa Tanga, akazungumzia watu kutoka katika huu mji kwenda Dar es Salaam. Lakini sisi kama Bongo5.com pamoja na Bongo5 TV tumeona sio vibaya wasanii wa Tanga si wapo, ni vizuri tukaongea nao. Eneo ambayo tupo sasa hivi ni eneo la Tanga Beach Resort kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao baadhi ya wasanii ambao wanarepresent jiji la Tanga. Mimi naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni Bongo5 TV pamoja na Bongo5.com. Tupo na msanii hapa ambaye of course kwa watu ambao hawamjui mimi nawaambieni kidogo, msanii ni miongoni mwa wale underground ambao wanarepresent Tanga kwa kasi sana kuhusiana na mziki wao ambao wao wanaofanya. So bana, mambo vipi bro?
Bana kama kawa.
Wewe ni miongoni mwa msanii wa Tanga ambao anarepresent vizuri sana ile jiji. Juzi tumezungumza mengi sana na watu ambao wanawezesha mziki wa Tanga. Ninyi mnaambiwa kwamba mnakimbia jiji la Tanga, mnaenda miji mingineo kufanya sanaa. Take yako ni nini kwanza, tuanzie hapo.
Bwana, mimi naitwa Twisco, ni msanii wa Bongo Flava ambaye na represent Tanga, au sio bwana? Tanga is my hood, au sio? Tunapozungumzia movement za kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam, unazungumzia ni step pia, kwa sababu huwezi kuwa umezaliwa sehemu hiyo hiyo afu ukawa umekuwa sehemu hiyo hiyo unafanya harakati, inakuwa haita make sense. Kwa hiyo unapokuwa umepata chance ya kwenda sehemu kufanya harakati za music, ni kwangu mimi ni exposure. Kwangu nimepata exposure kwa sababu kuna leo na kesho nakutana na watu. Alafu isitoshe Dar es Salaam kuna population ya platform unapozungumzia media ziko nyingi tofauti na mkoa wetu. Harakati za muziki wa Tanga huko juu, isipokuwa Dar huko juu zaidi.
Kwa hiyo ina maana hiyo ndio inapelekea wasanii wa Tanga kukimbia hapa katika mji wao kufanya sanaa, wanaenda katika mikoa mingine.
Siwezi kusema kwamba sababu ni kwamba labda Tanga kuna movement za kupush muziki. No. Movement zipo kubwa, isipokuwa watu tunatengeneza exposure. Tunahitaji kutangaza muziki wetu. Ndio maana nikasema kwamba huwezi kuwa umezaliwa sehemu sawa, alafu kwa movement zako zote za maisha ukawa unafanyia hapo hapo. Wachache sana, wengi unakuta mtu kazaliwa hapa lakini movement zake anafanya sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi kuwa kufanya movement zangu Dar es Salaam ni kitu cha kawaida.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie game lako ambao unalifanya sasa hivi. Wewe unaimba mziki wa design gani?
Bwana, mimi nafanya muziki na rap pia naimba. Mimi ni rapper ambaye naweza kuswitch ku rap, naweza kuswitch kuimba. Kwa hiyo ni msanii ambaye hata muziki wangu sieleweki, unajua nafanya muziki ambao yani siwezi kutabirika kwamba nitakuja na muziki fulani.
Okay. Okay. Katika harakati za mziki wako umeuanza Tanga ama umeenda direct Dar es Salaam ama mikoa mingineyo?
Nilianza ku represent Tanga kwa sababu unapozungumzia Twisco, watu fans wa Tanga wanafahamu Twisco. Yeah, na kona zote za Tanga wanafahamu Twisco ni nani. Kwa hiyo kumove kutoka Tanga kwenda zangu sehemu nyingine pia ni stage ambayo nilikuwa nahitaji ni promote muziki wangu.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavizungumzia sana katika game ni kuhusiana na underground au wasanii wachanga kulelewa na majimama katika mziki, kwamba wao ndio wanakuwa ni masponsa wakubwa sana katika miziki yao. Hili unalizungumziaje?
Kwangu kidogo imekaa kushoto kwa sababu hiyo ni situation ambayo haijawahi kunitokea. Umeona? Kama ingekuwa imenitokea ningekuwa labda na experience nayo, lakini ipo, kuna watu wanalelewa hivyo, lakini mimi iko tofauti kwangu.
Okay. Iko tofauti kwa mazingira gani? Kwamba wewe hujakutana na zali kama hilo bro?
No, mimi niko na management yangu ambayo inanisimamia kazi zangu hivyo. Kwa hiyo sitakuwa si, yani sina tena uhitaji wa kuhitaji labda movement za kupush tena kazi zangu kwenye swala la management. Management yangu naona inakizi vigezo ambavyo tunavihitaji katika mziki wangu wa Bongo Flava.
Mziki rasmi umeanza mwaka gani wewe kwenye swala zima la kuingia katika game la Bongo Flava? Unasema una switch, unatoka katika kuimba unaingia katika kurapu.
Mimi nafanya mziki wa kuchanganya ladha mbili tofauti. Rap then naimba pia.
katika track moja. Kwa hiyo hata ukiangalia kuna kazi ambayo nimefanya juzi na msanii mkubwa tu. Ndio jinsi nimefanya, nimerap lakini kuna sehemu nimeswitch kama naimba hivi. Kwa hiyo najaribu kuonesha utofauti wa muziki wangu na muziki ambao wanafanya watu wengine. Kwa hiyo muziki kila mtu anafanya, lakini isipokuwa kuna utofauti wa kuswitch muziki wako kuweka tofauti na watu wengine. Kwa hiyo that's why Twisco muziki wake ni muziki wa tofauti, kwamba naweza kufanya tu, yani naweza kufanya kurap na kuimba katika track moja, yeah.
Okay. Ngoma moja hivi. Okay. Sawa. Lakini kwa historia ambayo tumeipata, wasanii wa Tanga ni watu ambao wanakunjiana sana. Wakifika mjini wasanii wa Tanga wanaachana. Underground hawasapotiwi na wasanii ambao wametoka katika game. Ukweli uko wapi?
Sitaki kuamini hilo swala kwa sababu na siwezi kusema kwamba hakuna hiyo michongo. Michongo hiyo ya kubaniana ipo, isipokuwa ni kufanya kazi tu kwa bidii, kwa sababu utabaniwa leo, kesho huwezi kubaniwa siku zote. Lazima utafanya kazi bora, itakuwa bora zaidi, then utapiga hatua. Unaweza usionekane na watu wawili, lakini watatu, wanne, watano wakakuona. Kwa upande wangu kidogo imekaa tofauti. Naweza nikasema kwamba support usitegemee tu kwa mtu wa karibu.
Ikoje?
Unaweza ukapata support kutoka sehemu yoyote ambayo unahisi msaada unaweza ukatokea, au kwa maana nyingine kwamba msaada huwezi kujua unatokea sehemu gani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijamuingilia mtu yote kwamba labda bro Mwana FA nisaidie au namna gani au Roma au nani, lakini wapo wasanii ambao wananisupport muziki wangu wakubwa tu
Okay. Yeah. Kwa maana watu wa Tanga, lakini nje ya watu wa Tanga.
nje ya watu wa Tanga.
Maana yake tunakuja pale pale mnabaniana watu wa Tanga kwamba mkiingia mjini mnasaulika sana.
Siwezi kusema kwamba wanatubania labda si upcoming artist, ni kwamba pengine airtime ambayo wanaipata wao kusaidia wasanii wengine pengine hawajaipata, majukumu, unajua kila mtu ana majukumu. Kwa hiyo imekaa hivyo.
Ndio. Tunguli vipi Tanga mzee?
Tunguli iko kushoto mzee.
Ah, hatuchekechi nyinyi.
Mimi siwezi kuamini hicho kitu.
Hatuchekechi wewe.
Kufanya kazi bora kwa msanii ni kitu, naona hiyo ndio itakuwa ni CV tosha.
Okay.
Si tu kuamini wizard au vitu vingine njia tofauti. Ninachoamini kufanya kazi bora inaweza kufikisha ndoto za msanii pale anapohitaji kufika.
Tuzungumze machache sana. Ugumu wa kumsimamia msanii kama huyu chipukizi, hela zenu zikoje? Mnawekeza fungu kubwa sana kama meneja ama hela ni kidogo tu, mziki wake unasogea hivi hivi bila kuweka gharama fulani hivi ambayo zipo? Nani kwanza yeye?
Naitwa Karen.
Okay.
Ni meneja yake Twisco. Kwenye swala la kumsimamia Twisco, kwa sababu kitu kizuri ni lazima ukigharamie.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwetu tumeamua kuwekeza zaidi, kuna fungu ambalo lipo ni kubwa, kwa sababu tunatarajia vitu vizuri kutoka kwake, ili yeye mwenyewe pia aweze kuendelea, aweze kufikia malengo yake, kwa sababu swala la kumsimamia haimaanishi kwamba kuna sehemu tunambania siwezi kufanya. Sisi tupo kama wazazi. Kwa hiyo ili mzazi uweze kumsaidia mtoto wako afikie malengo yako, ni unamlea kama mtoto wako uliyemzaa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sasa tumejaribu kuweka fungu kubwa kwa sababu tuna matarajio makubwa ili mwenyewe Twisco aweze kufikia malengo yake.
Ndio.
Yes.
Swala la management ni kuzingatia kila kitu cha msanii na management yenyewe pia kuwa katika mazingira fulani. Issue ya muda kwenye interview pia ni tatizo sana kwa wasanii wengi sana, wapo ambao wana represent katika Bongo Flava. Issue ya muda katika interview nyie mwaliangaliaje? Na mapresenter wengi wanasusa kwa sababu wasanii wengi wanachelewa kufanya interview kwa wakati. Hili unalisemaje?
Nafikiri ni hilo swala watu wengi bado hawajakuwa serious sana, na baadhi wengine inatokea kama bahati mbaya, wengine inakuwa ni kusudi, lakini asilimia kubwa naongelea kwa experience yangu kwamba watu wengi anaposikia interview, yani ile confidence kwa msanii huwaga inapotea. Kwa hiyo inabidi ukae na una muda mzuri wa kuweza kumtengeneza msanii wako, uhakikishe pale anapoenda kwenye interview kile ambacho umekikusudia kikao, yani kile ambacho umekikusudia kama mzazi, kama nilivyosema management ni kama mzazi. Kwa hiyo kile ambacho tumekusudia msanii aweze akakiongea hicho hicho. Kwa hiyo sasa muda ule unakuwa hauzidi kutosha kwa msanii, kwa hiyo anahitajika.
Mikakati ya kusimamia msanii wako ni ipi? Kwa sababu kazungumzia kuhusiana na game lake kama yeye katika swala zima la kuandika ngoma.
Pamoja na kufanya yale maajabu ya kuhusiana na sanaa ya kuimba katika mkoa huu wa Tanga.
Kwanza kabisa kabla ya kuweza kumpangia Twisco afike wapi, tulikaa na Twisco mwenyewe tukaweza kumuuliza wewe unataka kufika wapi? Kwa sababu mwisho wa siku tunasikia wa management nyingi zinakuwa zimevunjika, msanii anajitegemea, anaweza kufanya mwenyewe, kunakuwa na conflict kati ya msanii pamoja na management yake. Sisi hapa hatujamlimit, tumempangia kama Twisco ikifikia muda umejisikia unataka kujisimamia wewe mwenyewe, hauhitaji management, umekuwa, anaweza kuondoka kwa amani, lakini bila kutokea mtafaruku wowote. Sisi kwetu tumeweka ile uhuru wa yeye mwenyewe kuweza
Kujisimamia au kufanya maamuzi yake.
maamuzi yake. Yes.
Mkataba mnaye ama mnafanya kienyeji tu?
Mkataba upo.
Mna mkataba naye? Ah, okay. Neno la mwisho unasema kitu gani kuhusiana na sanaa ya Tanga, ikiwa wewe ni meneja wa msanii wako huyu na lengo kubwa ni kuweza kuizungumzia sanaa ya Tanga? Nyote mwatokea Tanga, nyote mnazungumzia sanaa ya Tanga kwa mazingira haya kupitia Bongo5.
Neno ninaloweza kusema kwamba kuna watu wanaweza kuwasimamia wasanii, lakini ni wale wasanii kutokuaminika kwenye management. Maana watu wengi wanafikiri kwamba ukimsaidia msanii mwisho wa siku anaanza kuondoka kusema vibaya.
Okay.
Hawa wasanii wachanga, kama mtu unahitaji management, uanze wewe mwenyewe kujicontrol, useme hapa nataka kulelewa, yani uwe na ile adabu, yani ujifunze kwanza wewe mwenyewe, na pale pia kwenye management unaenda kufundishwa. Ni sawa sana umetoka shule ya day unaenda kukaa boarding. Ukitoa tabia za day ukaenda kuzipeleka boarding inakuwa vitu ambavyo havieleweki.
Okay.
Kwa hiyo tu wasanii wadogo waweze wenyewe kujisimamia wenyewe, ili hata wakija kupata management isiwe wamejilegeza. Kuwe kuna kusaidiana kama tunafanya Twisco na sisi. Hanitegemei mimi wala mimi simtegemei Twisco, tunafanya as a family.
Okay.
Yes.
Sawa. Twisco, hem tumalize hichi kitu. Tumalize ubishi sasa hivi au vipi? Tufunge show.
Okay.
Nahitaji radhi, inasemekana wewe unajua kuliko wasanii wote wa Tanga.
Tu kikubwa kubwa kitu kimejificha kwenye bonde la msitu, sio kitu cha A-Town, sio kitu cha Moro. Nikiwa na kitu mademu wananifollow. Silali doro kifalafala kakolo hapa fuma sinondo tushobokei viporo. Toto ina touch shoulder, toto itakam order, toto naipa kitu idondoshe moja moja, tulishavuka boda wala tujaroga, kitu ndo inafanya tuwe strong kama soldier. So kila
Kitu.
maneno yanakata kama ukileta utata, utata sio kitu, kitu ni kupata unachotaka kila siku. Ukikosa leo ipo siku, haina haja ukijue kila kitu. Amani haitokei kwenye bifu, wala maumivu hayawezi futika kwa tishu. Sio kila moshi ni wa kitu, maneno yanakata kata kama kisu. Ukileta utata, utata sio kitu, kitu ni kupata unachotaka kila siku.
Hakuna alizaliwa anajua kila kitu, hivi vitu kujifunza kila siku, bila utu huwezi kami.
Yo Tanga, it's your boy Twisco baby, you already know what it is, au sio bana? Ya bana, napenda kutoa big shout out kwa Katemi the Boss, au sio bana? Big shout out kwa my manager Keran, au sio bana? Unaweza kunifollow Instagram, natumia Twisco Official. Unaweza kusubscribe my YouTube channel, natumia Twisco Official, au sio bana? Big shout out kwa Mwacha, au sio bana? Nimeoga, au sio bana? Big shout out kwake, au sio bana? Na wana wote waliohakikisha mchongo na kwenda fresh, au sio bana? Bongo5, holla at your boy.